Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 9 2018, nikukaribisha katika kurasa za mwisho na za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema kuelekea mpambano wa watani, mashabiki Simba Sports Club Yanga wajimwaga taifa. Na habari nyingine inasema Michael Jordan aibukia PSG. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba akusanya watu milioni 30 ni kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, Pogba akiwajibu mashabiki, ambapo hivi karibuni ameingia katika mgogoro na kocha wake Jose Mourinho. Hivyo ametumia ukurasa wake wa kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii kuwajibu mashabiki kutokana na tuhuma hizo zilizokuwa zikimkabili kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha wake. Hivyo mashabiki takriban milioni 30 wameweza kutembelea kurasa zake za mitandao ya kijamii. Habari nyingine katika gazeti nasema vigogo Simba Yanga Azam mikononi mwa uhamiaji. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Chelsea Liverpool ni kazi saa 1:30 usiku wa leo Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 9 2018, katika mpambano ule ambao sasa Liverpool watatakiwa kulipa kisasi baada ya kutandikwa magoli 2-1 katika kombe la EFL. Huu itakuwa sasa ni kisasi. Mechi hiyo itapigwa katika uwanja wa Stamford Bridge, Chelsea akiwa yuko nyumbani na Liverpool wakitaka kulipiza kisasi baada ya kupoteza mchezo wa EFL kwa magoli 2-1. Tukiachana gazeti hili la Uhuru kweli daima, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambana na habari kubwa inayosema Simba Yanga kusimamisha nchi. Ni pale vigogo wa soka nchini Tanzania watakaposhuka dimbani hapo tarehe 30 mwezi wa 9 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Vigogo hao watashuka dimbani kupambana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba atakuwa ni mwenyeji katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na gazeti jingine ni gazeti katika upande wa burudani katika gazeti hili la Mtanzania, Miss Norway atoa tambo Miss Journalism World. Ni katika upande wa burudani. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema tupo tayari. Yanga warejea na mzuka. Yanga yarejea na mzuka, Yonda ni freshi. Simba tizi lake usipime, wachezaji hoi. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Gazeti nasema tupo tayari. Upande wa kushoto katika gazeti hili unapambwa na habari picha ikiwa na wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi na upande wa kulia wapo Yanga wakiwa katika mazoezi huko Morogoro, lakini Yanga tayari imekwisha kurejea Dar es Salaam siku ya jana Ijumaa, na Simba yenyewe ilikuwepo Dar es Salaam ikiendelea kujifua kwa ajili ya mchezo huo wa hapo kesho, mchezo huo wenye presha kubwa sana hapo kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yataka fair play Jumapili. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Serikali yataka fair play mchezo wa Simba na Yanga, ambapo ikumbukwe tu kuwa Simba waliwahi kuvunja viti baada ya refari kukataa goli lao ambalo lilionekana kwamba ni halali likifungwa naye Ibrahimu Ajibu ambaye kwa sasa yuko katika upande wa Yanga na kukubali ile goli ambalo limefungwa na Amissi Tambwe ambaye alionekana wazi kabisa aliushika mpira kwa mkono, hivyo kusababisha hasira kubwa sana katika uwanja wa Taifa na mashabiki wa Simba kuamua kuvunja viti. Habari nyingine katika gazeti nasema vijana wa Olimpiki waagwa, vyama vyatakiwa kujitafakari. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na katika upande wa burudani ndani ya gazeti hili Tanzania Daima napamba na habari kubwa nasema Miss Norway yatoa tambo Miss Journalism World. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa nasema kazi ipo kwa mabeki Simba Yanga. Kazi ipo kwa mabeki Simba Yanga. Kwa upande wa Yanga wapo washambuliaji ambao wanaonekana kwamba wataisumbua ngome ya Simba pamoja na Mrisho Ngassa, Deus Kaseke, Ibrahimu Ajibu, na upande wa Simba huku yupo Okwi, Meddie Kagere pamoja na Shiza Kichuya, bila kumsahau Adam Salamba. Hao ndio watakao kuwa wakizisumbua zile ngome kwa zile pande pinzani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chelsea Liverpool mpambano wa kibabe watakaposhuka katika dimba la Stamford Bridge kuweza kuziwania pointi tatu muhimu.
Katika ligi kuu ya Uingereza almaarufu kama EPL. Katika gazeti hili utaweza kusoma historia za timu hizi mbili, zimeshakutana mangapi, magoli mangapi yamefungwa. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako la Mwananchi siku ya leo Jumamosi ya mwezi wa 9 2018. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vita ya heshima, Yondani atuliza Yanga, Kichuya rekodi. Ni baada ya Yondani kuwa anaumwa na kuweza kuleta pressure kwa mashabiki wa Yanga na pamoja na timu kwa ujumla. Sasa ameweza kurejea tu vizuri na huenda kesho akajipiga katika mchezo huo wa Simba na Yanga, ambapo ikumbuke tu kuwa Yondani ni kati ya mabeki ambao wanategemewa sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa Simba, Kichuya yeye anataka kuweka rekodi kwamba anapokutana na Yanga basi huwa anawalaza na viatu kwa kuwatandika mabao ambayo ni yale muhimu sana katika michezo hiyo ya Simba na Yanga. Ikumbuke tu kwa Kichuya mara kwa mara ameshailiza Yanga na kuwasababisha Yanga kutoka vichwa chini ndani ya uwanja wa Taifa. Katika gazeti hili kuna makala maalum kuelekea mchezo huo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo basi utaweza kununua gazeti la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani ndani ya makala hizo za Simba na Yanga ndani ya gazeti hili. Rekodi ni kwamba Simba na Yanga, idadi ya mabao ambayo Yanga imeshaifunga Simba tangu mwaka 65 ni 107, na Simba imeshaweza kushinda michezo 30 tangu dhidi ya Yanga tangu hapo walipoanza kukutana. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mbelgiji asema nyie tulieni muone mambo. Basi ni hapo kesho sisi tutatulia tuangalie tuone hayo mambo yatakuwa namna gani. Chelsea vs Liverpool saa 1:30 usiku Stamford Bridge katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza. Na upande wa nyuma.